Karibu sana ndugu mtazamaji Baraka1 TV. Leo niko na surprise moja juu yako. Joseph Kabila na Moise Katumbi kumbe walikutana tokea hiyo tarehe 16, tarehe 17. Na ilikuwa ni kikao cha siri siri. Lakini tumepata hizo dondoo tokea juzi juzi, tukasema no, tutakuja kuzizungumzia baadaye. Maana tungali tuna mambo mengi sana. Kukutana kwa Joseph Kabila pamoja na Moise Katumbi, lengo lao moja ni kujaribu kupinga na kumwekea kipingamizi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili asiwezi kusonga mbele. Maana unasikia katiba, changement ya constitution, wanakuambia hawatakubali aweze kubadili katiba. Kwa hiyo wakaamua aweze kukutana kwa ajili ya kuweza kumzuia. Hii swali tutakwenda kulizungumza, maana limenigusa kweli kweli, nikasema nipate muda mzuri tu nitengeneze, afu nije tuzungumze hili na watazamaji Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow, na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki wote tunawahitaji kwa pamoja ili tuweze kusaidiana kwa lengo la kuweza kuwasaidia wazalendo kwa kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu. Ni jambo la maana sana. Moise Katumbi pamoja na alikuwa rais wa DRC Bwana Joseph Kabila Kabange, wanasema Kinshasa tarehe 24 Disemba, ambako kulifanyika kikao hiyo tarehe 16 17 cha siri siri kati ya Joseph Kabila rais aliyostaafu pamoja na Bwana Moise Katumbi kiongozi wa chama cha Ensemble pour la République ambaye pia alikuwa gavana wa zamani wa huko maeneo ya Haut-Katanga, ambako kikao hicho kiliwafanya wao kuweza kukaa pamoja na kuweza kujadili nini watafanya kwa ajili ya utawala wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba kikao hicho kilikuwa maalum na kinazungumzia jinsi gani ya kuweza kumwangusha Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na jinsi gani wataweza kumzuia asiweze kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku maandamano yakiwa yanafanyika sehemu mbalimbali kupinga mabadiliko ya katiba ya DRC. Kuweza kukutana kwa Bwana Joseph Kabila na Bwana Katumbi imekuwa ni mara ya pili baada ya miaka kadhaa kuweza kupita. Walikutana Katanga wakati mmoja kwenye kanisa, na hivyo wakaweza kusalimiana na kuweza kusema kwamba wamesameana ili waweze kuungana kwa pamoja, na hivyo wakaweza kuachana na baadaye kuja kukutana tena ni hapa juzi juzi ambako lao ni moja katika watu ambao waliweza kuwakilisha na kuwepo katika kikao hicho. Kwa upande wa Front Commun pour le Congo FCC ya Bwana Joseph Kabila kulikuwepo Raymond Tshibanda, Néhémie Mwilanya, Barnabe Kikaya, pia Moise Ekanga. Na kwa upande wa Bwana Moise Katumbi na chama chake cha Ensemble kulikuwepo Salomo Kalonda maarufu kama Salomo Escadela, pia alikuwepo Olivier Kamitatu, alikuwepo pia Hervé Diakiese na alikuwepo pia Claudel Lubaya. Hawa wakiwa ni watu wa karibu wa pande zote mbili na walikuwa kwa ajili ya kuzungumza masuala kadha wa kadha, na hapo ndipo tutakwenda kukazia na kuzungumza tuweze kujua ni nini haswa kinaendelea.
Lengo kamili kabisa na lengo la kukutana kwao na muungano huu ambao wanawenda kutengeneza ni kutetea katiba ya Kongo na kumzuia Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kujaribu kuchukua muhula mwingine wa uchaguzi ambao utapelekea kuwepo madarakani mpaka baada ya miaka hii 10 ikipita, kwa sababu wanafikiria kwamba Felix anataka 2008 tena 2028 plutôt aweze tena kugombea, maana wakibadili katiba kutoa kikomo cha rais aweze kugombea tena. Sasa wao ndo wakasema hapana, inatakiwa ubwana tuungane ili tumzuie asiweze kufanya hivyo. Wakati hilo hilo pia iliweza kumkumba Bwana Joseph Kabila 2015, wakati naye pia alijaribu kuwa na hamu na uchoyo wa mamlaka huku akijaribu kubadili katiba, lakini wapinzani waliweza kuungana akiwemo pia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kina Moise hao hao pia wakaweka blockage dhidi ya Joseph Kabila, na hivyo akalazimika kuweza kuachia madaraka 2018. Yale yale yamejirudia tena, wao wao ambao waliungana kumzuia Joseph Kabila leo pia wamekuja kuungana tena kumzuia Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Inasemekana kwamba katika hizi harakati za kuweza kuungana kwa ajili ya kutetea taifa jinsi wanavyosema, Bwana Martin Fayulu pia naye anatarajiwa kuweza kuungana na kujiunga kwa upande huu wa Joseph Kabila pamoja na Moise Katumbi ili wote watatu waweze kutengeneza bloki kubwa ya upinzani ambayo itampinga Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili kuweza kufanya harakati zake ambazo wao wanasema ni za kukiuka katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa hapa ndiko nataka niweze kugusa kama wakongomani wote ambao tuko kwa pamoja na tuna akili zetu timamu na tunaelewa nini ambacho tunatakiwa kufanya. Kama ile ambayo mimi nasemaga siku zote, na wanasiasa wa Kongo ni wapuuzi. Unaona, ni wapuuzi na hawajielewi na hawaelewi ni nini ambacho wanafanyaga. Na hiyo yote inatokana na raia yenyewe kusupport wapuuzi kama hawa. Kwa sababu mpaka sasa hivi nisikufiche, hadi leo hii kuna watu, kuna raia ambao wako wanalilia Joseph Kabila arudi madarakani. Hawa watu wapo wanamhitaji Joseph Kabila arudi madarakani. Sasa najiuliza, Joseph Kabila huyu huyu ndio arudi madarakani, ndio kwa lipi? Kwa lipi ambalo Joseph Kabila alifanya litakalokumbukwa daima kwamba huyu bwana hakumalizia muhula wake, arudi aje amalizie muhula wake? Ni sawasawa na ile katibu msaidizi wa chama hicho Bwana Kambere aliweza kusema uteuzi wa Bwana Donald Trump Marekani inaashiria ujio mpya wa Joseph Kabila madarakani. Hey, jamani, ina maana FCC nzima gisi mko pale, hakuna mtu mwingine mwenye anadirige nchi. FCC hakuna mtu mwenye chagua aseme huyu ndo rais tuchague huyu atusaidie kuongoza nchi. Hakuna. Ni Joseph Kabila tu. Sio kama watu kama akili zao ziko finyu sana.
Ngoja tuongee, tuambiane ukweli, maana hii nchi bila kuambiana ukweli haitaenda fasi. Mkongomani bila kumwambia ukweli hata nafasi, na ukimwambia ukweli pia anakuchukia sana, anakuona wewe ni adui. Unaona, ukimwambia tu bwana, wewe hapa huwezi, achana na hivi, mpe mtu fulani, tayari wewe na yeye mnachukiana. Ni sawasawa na wazalendo wetu jinsi wako, mwambie hapana, wewe hauwezi kuongoza, fulani ndo anafaa kuongoza, mnachukiana. Anatoka naenda forme kikundi chake cha watu 7, cha watu 8, yuko na arme zake 2 na mipanga yake 4, jeshi lenea. Hii ni ya kosa kubwa sana la Mwafrika na ni kosa kubwa sana la Mkongomani. Sasa wakati Félix yuko na anazungumza juu ya kujaribu kubadili katiba, eske haiko constitutionnel? Eske katiba hairuhusu? Kuna kipengele ambacho kinamruhusu rais anaweza kutoa mapendekezo juu ya changement ya constitution. Sasa comment mtambloquer? Hein? Kwa nini mtambloquer? Eske ile troisième mandat yenye mko mnasema sema troisième mandat iko najiwekea yeye ama ni nani? Eske yeye ni béton yenye atabakia ku pouvoir éternellement? Mais il doit passer, non? Ipi akoleka kaka? Ah, mnasahau kwamba katiba yenye mlitengeneza mlikuwa mnaitaye sur votre mesure. Mwe watu ya FCC, PPRD na machama chingine. Vous avez taillé ça sur votre mesure. Et alors lelo boza na bokonzi te, bokomi nde kolela lela. Na ndio hivi pia UDPS wanatakiwa watie mwakili kwamba nchi haiko ya chama moya. Pays eza kaka ya UDPS te, ou ya PPRD te, ou ya CD te, ou nani nani te, pays eza kaka nde ya Bakongole. Biso nyonso tokoleka, mais mboka oyo ekotikala. Les hommes passent, mais les institutions restent. Mais il faut réfléchir, non? Oyo nde maloba ya kokanisa. Biso nyonso kaka tokoleka. Soki ambition eza kaka ya komettre en place une constitution qui va nous amener là où les Congolais vivront en paix avec une vie meilleure, là c'est une chose que nous tous nous souhaitons. Mais soki kaka bozota ye constitution oyo mpona bino, bota ye yango mpona bino, po bino bolia, bino bozwa kaka bokonzi, bozwa baposte, bozwa banini. Un jour bokonzi kaka itageuka, e soki ebalukeli bino ekei epai bamosusu. Leo Baswahili bazolela kaka pouvoir ekomi ya Bakasaïens. Excusez kwa terme, mzambasi ni tribalisme, non, oyo eza tribalisme te, mais eza kaka réalité. À l'époque, les Swahili disaient que c'est notre pouvoir. Et alors Bakatange balobaki ke pouvoir eza ya biso. Lelo Bakasaïens, pouvoir eza ya biso. Bo comprendre. Donc mboka kaka nde nécessaire, mboka kaka nde eloko oyo biso nyonso il faut tobunda po todefendre mboka na biso, parce que mboka nde ekotikala, biso nyonso kaka tokoleka. Bo comprendre. Donc on fait pas des choses comme les enfants. Tunatakiwa tusimame tutetee taifa kwa pamoja. Kama ni kusema se mtabloquer Jose nani, mtabloquer Fatshi juu ya constitution, mtabloquer est-ce que kuko problème kuchanger ma article zimoja za constitution, Martin Fayulu? Est-ce que kuko problème kuchanger katiba, bwana Joseph Kabila? Nini kenye wewe au kufanya unataka urudie uje ukifanya, na ulikuwa uko na temps plein mais ukashindwa kufanya? Kina Moise Katumbi, Unataka ufanye nini juu ya hii katiba? Hivi vyote ni kuonyesha kwamba wapinzani wa Kongo wakati mmoja wanakuwa wanafanya mambo ya kipuzi yenye unasema watu eske wako na raisonnement ama vitu gani? Eske wanawazaka dimwe? Mko mnawaza sasa venye amkwenda ku masomo. Mko opposition miaka na miaka, me amwelewi koma nchi iko naenda. Katiba kubadilishwa, Félix iko na droit ya kuprononcer juu ya changement ya constitution, iko na ile droit na Wakongole watasubiria referendum sasa inakuya, si ni kuivote ama kuirejeter, ile iko mu compétence sasa ya Wakongole.
RDC na maservice yote na population, tuko vraiment ndani ya furaha sana. Kwa hiyo tulitaka kupitia microphone yako kuita communauté internationale kuona namna gani watoke kati yenye tunasema hypocrisie, kukuwa kisu yenye inawaka ngambo mbili. Inaonekana wanatusaidia tena wanasaidia wadui.
Wakongomani wao peke wataamua katiba waifanye nini, waichague ama waikatae. Tutafanya referendum, na kama akipenda kwamba aweze kuishue na yeye pia Felix achange ile 3 mandats, ile 2 mandats, atie 4 mandats pale, ndo pia na yeye atakuwa nakosea. Juu sioni kenye kitamfanya Felix achange constitution aseme atie 3 mandats na wakati anashindwa mpaka sasa hivi iko nashindwa kumaîtriser baadhi ya situation. Unaona, hadi leo hii wako nazingisia, oh, wako bloqué juu ya Joseph Kabila. Oh, Joseph Kabila wa leo ndo iko très dangereux que ule mwenye balikuwa naye mu FCC cash. Huko unaona, eske huko na comprendre? Sasa bachange constitution bajiweke miaka ingine mingi juu wataongoza kitu gani? Donc kama ni kwa ajili ya ile ngambo, hata na mimi pia siko d'accord. Na aso mimi pia turaia wengi hawako d'accord wachange, waguse kipengele cha mandat ya président. Mandat ya président inaenda kuwa changer siku tutapata président sa Ibrahim Traore. Siku tutapata président mwenye atafika anasema a partir ya leo ba Français kwanza tunavunja, ba Belge tunavunja, ba Américain tunavunja, tunabakia sie kama sie. Président mwenye atakuyaga anaanza kufunga ba mwizi ya franga. Yuko na détourner mafranga. Président mwenye atakuya anaanza kuamsha kesi za depuis Mobutu, Kasavubu, gisi walikula mafranga wote kuwakamata kuwafunga na kuteka mafranga kwa serikali. Président atakuya siku yenye ataanza kujenga mahôpitaux, aanze kujenga mabarabara, mabarabara za mashamba, tupate kura, tupate mai, gharama zishuke, hii maimpôts ya maservice, hii service ziishe. Ule hata akisema aseme tutie katiba, président aendelee kubaki à vie, hakuna Congolais mwenye atamkatalia. Kila Congolais atasema bwana wewe unafaa bakia pale, kila Mkongomani. Unaona, mais hapana président mwenye yuko anashindwa kumaîtriser tu situation ya kidogo ya bakuluna. Depuis mseme oh peine de mort, mshalever moratoire ya peine de mort. Atusikia sema oh balinyonga mtu na franga ziko naibiwa kila siku. Ushaelewa? Sasa hapo hivyo hatuwezi penda katiba igusiwe kwa upande wa mandat ya président. Amalize yake kama kake atoke aende. Lakini akipenda sema aongeze pale ndo nani FCC pamoja na Ensemble watakuwa na sheria na wananchi wataunga mkono na ndio itakuwa blocage ya bwana Felix. Lakini akibadilisha tu vipengele vingine ile ba Rwanda vitu gani ya kusaidia ni parti ya terre juu ya kulinda nini, ya kulinda amani na Afrika vitu gani, kama ni vile sawa changer. Na pia ile juu ya ile ya nationalité ile nayo pia ifo kubadilisha juu kila Mnyarwanda leo anajiita ni Mkongomani, kila Mnyarwanda ile Congolais, ile Congolais, je suis Congolais, je suis Congolais, Congolais wa wapi? Kwa hiyo ni hivyo, Katumbi na bwana Joseph Kabila wanaungana kuweza kumzuia bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na pia Martin Fayulu naye anategemea kumpokea Joseph Kabila mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025. Nafikiri ni mwezi wa kwanza hivi watakutanana waweze kupanga mipango pia ya pamoja kwa ajili ya kutetea taifa jinsi wanavyosema wa Baraka 1 TV. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Wakati mwingine, chao chao.